Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Na mtazamaji wa Umela Media, habari ni vipi popote pale ambapo upo duniani, kama upo Kenya, kama upo Tanzania, kama upo pale South Africa wanapotokea Mamelodi Sundowns, au upo pale Misri wanapotokea National Ahly, ama upo kule United States of America, basi mimi nikwambie tu kwamba shukrani za kutosha zikufikia kwa kuendelea kutufuatilia kila inapokuwa inaitwa leo. Sauti ambayo unaisikiliza hivi sasa ni Teswak Saidi nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Kama kawaida, hii leo kwenye michezo nimekuletea ripoti kutoka ndani ya Simba Sports Club ambayo kwa hivi sasa wanaendelea na maandalizi ya kuikabili National Ahly, ikiwa ni mechi ya marudiano klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kuwa mechi ya awali kwenye dimba la Benjamin Mkapa wametoka kwa kufungwa bao 1-0, na hivi sasa wanahitaji kulipiza kisasi ili kuweza kufanikiwa kusonga hatua ya nusu fainali kwenye michuano hiyo. Sasa Simba Sports kupitia kwa meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ally wameweka wazi kwamba bado hawajakata tamaa hata kidogo kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Bado wanaamini kwamba wanaweza kupindua matokeo hata nyumbani kwao kule kule kwa National Ahly. Na hapa ningependa umsikilize Ahmed Ally kitu ambacho amekizungumza kuelekea mchezo huo.
Kufungwa ni jambo moja, na jambo la pili ni namna gani unaamka baada ya kufungwa. This is very important act. Tumefungwa tunakubali, lakini sisi kama Simba tunasema ya kwamba hii ngoma bado mbichi, hii vita bado mbichi. Tusipomla Idi mosi tutamla Idi pili. Mnyama anaondoka hapa kuelekea Cairo, tukienda kupambana nao pale pale nyumbani kwao Cairo International Stadium. Hakuna cha kutuzuia kupambana katika mchezo huo, hakuna cha kutushinda. Tumeshacheza sana katika uwanja huo, kwa hiyo tunafahamu namna ya kwenda kuhangaika nao. Hii tunasema ya kwamba aidha sisi ama wao, lakini Cairo patakwenda kuchimbika. Wana Simba, of course tumeshazoea, tunahitaji kupiga hatua, na kupiga hatua ni sasa kwenda hatua ya nusu fainali, na hata kama ukikosa hauwezi kujiangusha na kujigaragaza kwamba umefeli, kwamba umefanikiwa lengo la kwanza ku maintain mafanikio yako. Lengo la pili ilikuwa ni kutoka hatua ya robo finali kwenda nusu finali. Kwa hiyo tumekuwa na mkwamo hapo, lakini mwaka huu bado tuna imani kubwa, malengo yetu ya kwenda nusu finali tunakwenda kuyatimiza.
Haya, malengo ya kwenda nusu fainali Simba Sports wanakwenda kuyatimiza. Hiyo ni kauli ya Ahmed Ally kuelekea mechi hiyo ya marejeano dhidi ya National Ahly, mabingwa watetezi wa michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia National Ahly wametoka kucheza michuano ya klabu bingwa wa dunia. Kumbuka hawa walikuwa mabingwa watetezi sasa, na kama unafahamu ni kwamba ukiwa bingwa wa bara basi inabidi ukapambane na mabingwa wa mabara mengine huko ili aweze kupatikana mbabe mmoja wa dunia. Na nikwambie tu kwamba kocha Abdelhak Benchikha mwenyewe ameweka wazi, huyo ni kocha wa Simba Benchikha, ameweka wazi kwamba wanakwenda kukutana na mechi ambayo ni ngumu sana kwa National Ahly kutokana na matokeo ambayo wameanza kwa kuyafata hapa nyumbani. Kwa hiyo hiyo inamfanya yeye kama kocha kwenda extra miles, au naweza nikasema kwamba kutafuta mbinu za ziada ambazo zitawafanya Simba kwanza wasifungwe bao lingine kule Cairo Misri, na badala yake waongeze bao, watafute bao ambalo litawawezesha kuibuka na pointi tatu za msingi, kwa sababu kama National Ahly wakienda kuongeza labda bao lingine kule, maanake itawahitaji Simba sasa kuwafunga National Ahly bao aidha bao 3-1 ili aggregate isomeke 3-2. Na kumbuka kwamba kwenye michuano hii bado kuna faida au kanuni inayozungumzia au inayozingatia bao la ugenini. Kwa hiyo Simba Sports lazima wawe makini kuhakikisha kwamba Al Ahly wenyewe hawafungi bao lingine. Sasa hicho kitu ambacho amekisema Abdelhak Benchikha ndo hapo mtihani unapoanzia kwamba Simba Sports wanaweza wakafanikiwa kuwazuia Al Ahly wasifunge bao na wao wakafunga bao. Unaona? Kwa sababu ukiangalia Simba Sports mpaka hivi sasa wanahitaji kuimarisha zaidi eneo lao la ulinzi, lakini vile vile eneo la midfield. Lakini eneo ambalo naona linazidi kuwamaliza zaidi katika michuano hii ni eneo la ushambuliaji. Hata ukifuatilia kwenye mechi ya kwanza ambayo walicheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Simba walitengeneza nafasi nyingi sana. Na tunaona Saido Ntibazonkiza alipata nafasi takriban 2. Ukienda vile vile kwa mchezaji Kibu Dennis naye pia alipata nafasi akashindwa kutumia, akawa ameingia pia Onana. Onana of course ni mzuri, lakini yeye nafasi yake ya kwanza aliyokuwa ameipata dakika za mwishoni kabisa, dakika za nyongeza, naye pia hakuitumia. Ila ukija upande wa pili wa National Al Ahly ni kwamba wao walipata nafasi moja kipindi cha kwanza ndani ya dakika 15 za awali. Hiyo hiyo nafasi wakaitumia, na baada ya hapo wakaanza kulinda kitu ambacho wapo nacho. Unaweza kuona hapo tofauti kwamba mpinzani wao alipata nafasi moja akaitumia. Simba wao wakatengeneza nafasi zaidi ya tatu, lakini hakuna hata moja ambayo ilitumika. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba eneo la striker au striking bado kuna changamoto. Na mpaka hivi sasa inaonekana Simba kama ana struggle hivi kumpata striker ambaye anaweza kasimama pale mbele kama tegemeo. Kwa sababu ukiangalia Simba amemuondoa Moses Phiri pamoja na Jean Baleke na wakawa wamemleta Omar Jobe pamoja na Fred Michael, sio? Lakini mwisho wa siku ni kwamba kwenye mechi hiyo ambayo walicheza na National Al Ahly kwenye dimba la nyumbani, hawa wachezaji wawili hawakuanza, suala ambalo limeibua mijadala sana kwenye vyombo vya habari vya Tanzania. Unaona kuona ni kitu gani ambacho kiliwafanya au kilimfanya Abdelhak Benchikha kutoanza na hawa ambao ni natural striker moja kwa moja. Sasa hapo ndipo inaibuka mijadala mingine kwamba inawezekana labda ukute hawa wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi bado Benchikha mwenyewe akikaa akiona anaona bado hawawezi kumsaidia kwenye au asingeweza kumsaidia kwenye mechi ya National Al Ahly ambao walicheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo labda kwenye mechi ambayo wanakwenda kucheza pale Cairo Misri, inawezekana wachezaji hao wakaanza, lakini mwisho wa siku bado changamoto wanayo kwenye eneo hilo. Ukiangalia eneo la midfield ambapo alikuwa anacheza Chama, alikuwa anacheza vile vile Fabrice Ngoma pamoja na Sadio Kanouté. Hili ni eneo ambalo Simba walikuwa wamejitahidi sana. Unaona, wajitahidi kwa kiwango kikubwa kuzima ile mipira ambayo ingeleta hatari kwenye upande wa backline yao na kwenda kwa golikipa, lakini ikienda mbele walikuwa wanashindwa, wakipata mpira kwenda mbele walikuwa wanashindwa kumalizia vizuri. Lakini hata pia kuna time ulikuwa unaona au kuna muda ulikuwa unaona kwamba Simba alikuwa na struggle sana kuifungua backline ya National Al Ahly, kwa sababu mara baada ya kuwa wamefunga bao moja walibadilisha mfumo pale pale, wakaongeza idadi ya wachezaji wengi nyuma, ambao wachezaji hao wengi walikuwa wanakaa usawa wa goli. Kwa maana yake unakuta inawahitaji Simba Sports kuhakikisha kwamba wanapitisha mipira either kupitia pembeni ama kutafuta namna ya kupunguza mchezaji mmoja kwenye eneo la katikati. Mwisho wa siku tusubiri tuone ni nini ambacho kitakwenda kutokea pale Cairo, Misri. Mtazamaji wa Umela Media, unaweza ukaniambia wewe unaonaje hii game? Nani ambaye anakwenda kuibuka na ushindi? Je, ni Simba Sports Club ama ni National Al Ahly? Nani anatinga nusu finali? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, na ujumbe wako nitausoma na wenzako pia watausoma vile vile.